Mamlaka ya kusimamia utendakazi wa polisi nchini IPOA imeanzisha uchunguzi kuhusiana na ripoti za kutekwa nyara kwa vijana wanne kutoka maeneo ya Uthiru, Ngong na Embu. Mwenyekiti wa IPOA Issack Hassan anasema kuwa maafisa wake tayari wamezungumza na familia kuanzisha uchunguzi. Na kama Gatete Njoroge anavyoarifu, familia nyingine imeripoti kutoweka kwa ndugu wawili eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu.
Kufuatia matukio ya utekaji nyara ambayo yamekuwa yakishuhudiwa tangu Jumamosi, mamlaka ya kuchunguza utendakazi wa polisi IPOA sasa imeanzisha uchunguzi. Katika taarifa yake, mwenyekiti wa IPOA Issack Hassan amethibitisha kupokea ripoti za kutekwa nyara kwa vijana wanne, Peter Muteti, Billy Mwangi, Bernard Kavuli na mmoja ambaye bado hajatambuliwa. Hassan ameongeza kuwa maafisa wa IPOA wamezuru Uthiru, Ngong na Embu ambako visa hivyo vilitokea kuchunguza matukio. IPOA imesema itawachukulia hatua maafisa watakaopatikana na hatia ya kuvunja sheria. Haya yanajiri huku Muteti na Mwangi wasijulikane waliko siku 5 baadaye na Kavuli akiwa ametoweka kwa siku ya 4 sasa. Uchunguzi ukiendelea, familia nyingine kaunti ya Nandi imejitokeza na kudai haki baada ya ndugu wawili kutoweka kwa njia tata. Gideon Kibet almaarufu kama Kibet Bull mtandaoni, ambaye hutumia vibonzo kwenye mtandao wa X kushtumu serikali, alitoweka Jumanne.
Wakacommunicate, akasema ashapanda gari anarudi Kikuyu na hakufika. Since then akajaribu by 9 p.m. yesterday anajaribu kumpigia, tunajaribu pia hadi saa hii tunajaribu kupiga masimu offline, hapatikani, no communication, hatupati any communication.
Cherotich anasema kabla ya Kibet kutoweka, nduguye Roni Kiplangat ambaye si mtumizi wa mitandao ya kijamii alitoweka kwa njia tata Jumamosi iliyopita eneo la Kikuyu na hadi sasa hajulikani aliko.
We think it's related because I think Kibet hakuwa anakuja Nairobi sana sana, alikuwa anasema he save on the other side because alikuwa anaona because anapost some things online yenye criticizing government inaweza mfanya maybe akuwa arrested or abducted.
Familia inasema simu za wawili hao zilizimwa na hadi kufikia sasa hawajui waliko. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen,